Unajua watu wangu siku hizi hata hao mabesti bestie mnaitanga sijui babe, sijui bestie, sijui what what, au wasichana sio wazuri. Siku hizi ni kubaya. Siku hizi hata nasema heri mtu sasa akae bila rafiki, cause sasa marafiki, like marafiki wenyewe ndo watakuweka kwa shida. So ni better ukae peke yako. Juu ukiwa peke yako hakuna mtu atakuja kuita kwambia twende bash, sijui toka twende klabu, sijui toka twende wapi. Tuko kwa historia ya Mercy Kimani. Huyu msichana alipatanga hii nini? Tuseme tuite ajali kwanza, because nitawa explainia nini kilifanyika Januari. So this is what happened. Kulingana vile mamake alikuwa anaelezea, Mercy alipigiwa simu na rafiki. Rafiki akamwambia leo kuna bash kuja. So ni kumaanisha hii bash hata Mercy mwenyewe hakuwa aware kama kuna bash. So ni kitu aliambiwa tu kuja kuna bash, na yeye akatoka akaenda. 'Cause for sure huyu kama angekuwa rafiki mgenuine ama rafiki yenye ni mzuri wa Mercy, angekuwa Mercy mwenyewe angekuwa anajua birthdays zake. So akamuita akaenda. Na ni kama ilikuwa plan huyu msichana wammalize that day. Haya, Mercy akaenda tu vizuri sana. Muliona kwa CCTV Mercy akionyeshwanwa vizuri sana akitoka kwa club. Hakuumia akiwa kwa club. CCTV inamcapture vizuri sana akitoka kwa club vizuri, akiwa anatembea na dress yake mrefu. In fact alikuwa amevaa decent. So ungesema sijui alikuwa amevaa kama malaya ndio maana sijui alifanyiwa hivyo. Ah, alikuwa amevaa vizuri sana. 'Cause hiyo siku mamake akieleza anasema kuwa alikuwa alitoka church, so after church akapigiwa simu. Enda. Na Mercy wetu akaenda. Kwenda pale ametoka klabu vizuri, CCTV inaonyeshana akitoka klabu. So kukuja akapata na ni stage tu ya boda. Akaita mtu wa nduthi, hawakusikizana huyo mtu wa nduthi. Mnajua watu wa boda mkosa kusikizana na kuacha hapo anachukua next customer. Akamwacha akachukua customer mwingine, na imagine hiyo ni saa 9 asubuhi. Saa 9 asubuhi. Si jioni wakati yenye kuna ati mwangaza unaona, saa 9 asubuhi. Na Mercy akatembea. Marafiki wake already washamwacha na wakaenda. Imagine msichana wa 23 years usiku Nairobi akitembea peke yake. Nyinyi mnajua tu akitembea peke yake. Na msichana akaenda akapata mabaya pale, watu wakamfanyia vituko, sijui oh my God, huyu msichana alikufa kifo ya uchungu kwa sababu msichana amekaa for ICU. Amekaa ICU for 3 months. Kutoka Januari, yeah, 3 months ndo akakuja akapass. And hiyo period yote Mercy kwa ICU, ule rafiki mwenye alimpigia simu, she was nowhere to be found, she was nowhere to be seen. Alinyamaza na akanyamaza. So ni kama alikuwa anajua kitu kilifanyikia huyu Mercy. Alikuwa anajua, na mimi najua ni vizuri sana. Hao watu ni kama waliorganize. Kama si ex wa Mercy ni boyfriend yake. Wakaorganize, akajua that is the best best time ya kumaliza Mercy, na akatumia rafiki zake. And that's why nawaambia hao marafiki si watu wazuri. This is not the first lady tunaona akitona na rafiki yake na akienda arudi. You remember there was a lady alitolewa kwa nyumba saa 2 ya usiku. And asubuhi akapatikana amekufa. Juzi tu, juzi tu last year, towards the end of last year hapo hapo. Kuna huyu msichana alikuwa msichana wa JKUAT. Msichana alikuwa sijui alimegraduate ama alikuwa amefanya nini, msichana ndio huyo. Ameitwa na marafiki, wameenda, amelewa. Mtu hajielewi, wanamuingiza kwa Uber, anasumbua mtu wa Uber, mtu wa Uber hana huruma, anamwacha, anamtoa. Immediately anamtoa kumweka tu kwa barabara, anavuka. Na hapo hapo anagongwa na gari. Juu ya nini? Marafiki. Juu ya nini? Sijui kujeni, kuna party, kujeni.
Sijui tuende wapi. Marafiki. Na sijui hii kitu yote inafanyikanga out of sijui ni wivu ama shida inakuanga ni nini. Cause ukiona rafiki yako amelemewa tu vizuri sana, kwenye unaenda si kwa msitu, unapaswa uende na yeye, at least akuwe safe. Kesho ikifika aende nyumbani. Lakini kwa ajili ya mtoto msichana, hiyo usiku yote saa 9 wabakaji wamejaa huko. Msichana alikufa kifo ya uchungu sana, uchungu sana. Imagine mzazi amelea mtoto wake hizo miaka zote 1 2 3 4 5 mpaka 20, 21, 23, alafu anakuja anakufa hivyo. Hivyo tu bila kujua. Hii ni kitu hawezi explain ni nini kilifanyika. Aligongwa na gari, alirushwa, alipigwa ama alifanywa nini? Kidonda kidonda. So watu wangu, mimi nashindanga nikiwaambia heri hivyo, mimi sinanga rafiki, na mimi kwa kutafuta rafiki na kuanga ngumu sana. Mimi naweza tu kuchunja tu na vile unaongea, vile unapayuka payuka. Tabia zako tu. Ninaweza yani tu unaona like ile unapatananga na mtu mara ya kwanza amekusalimia, umeanza story, unasikia mtu amekubore. Mimi naanzanga na hapo, ukinibore tukoza kuvibe, nikuja nipate wewe ni mtu wa mshene, huwezi weka secret na mimi siwezi ana mtu kama huyo. Better nikaa hivyo. Better nikaa hivyo. Cause kama si marafiki Mercy angekuwa alive. Na pia hatuwezi blame ule mtu wa boda cause pia yeye alikuwa kazi zake. Cause kuna watu wanasema watu wa boda sometimes mko na utu. Yeah, wako na utu, lakini pia remember wao wako kazi. Mimi niko very sure kama mtu wa boda angejua msichana atapata yani shida huko mbele, angemwachilia. But hakuwa anajua. Yeah. Hivyo ndo mama, baba na sister, brother walipoteza ndugu yao. A very painful death. Yeah. So I hope mna learn a lesson. Unajua kwa vitu kama hizi watu wanapaswa wajifunze. Si kukuja kublame nani ama nani alifanya ama nani alifanya. Mkisikiza pia, mkianza kujudge pia kuna lessons ndani. You should learn. Cause kesho, cause unaweza save your friend, your sister. Asijipate kwa vitu kama hizi. So guys, let me know what you think down there in the comment section. Subscribe, like, comment and share. And yeah, mniambie what you think. Huh? Marafiki, marafiki, hata kama ni marafiki, mambo masaa ikishafika saa 2 bwana, ni usiku. Huko kwingine ni kesho. Na mkiavoid hizi mabash, sijui bash, bash inaanza saa 6 huku mkilewa. Kwa maana unaona wasichana wanajirusharusha tu kwa mabuildings. Mtu amelewa ajielewi, anajirusha ama anarushwa bila hata kujua. So choose your friends wisely, guys. So let's meet.